Katika siasa ni kwamba viongozi vijana wanaoegemea chama cha ODM hapa Nairobi wamelaani kisa cha mashambulizi kilichomlenga mwakilishi wadi wa Kitisuru Alvin Olando na kumwacha na majeraha mabaya mwilini. Inadaiwa kiongozi huyo alivamiwa na kundi la vijana katikati mwa jiji la Nairobi kwa madai ya kuwa na msimamo mkali wa kisiasa wa kukosoa serikali ya kaunti kuhusu utendakazi wake. Viongozi hao na vijana wamewataka vijana wenzao kuheshimu viongozi na kukoma kutumika kisiasa kuzua fujo.
These primitive actions are an affront to the values of political tolerance, mutual respect, and freedom of expression that we hold dear.
This was Precambrian. It was archaic. It is medieval. It is uncalled for. And I think if you are still practicing such medieval politics, you do not deserve to lead the capital city of Kenya.